Unajua kucheza lazima upambane ili kupata pointi tatu.
Mchezaji gani leo kutoka upande wa Simba Sports Club pengine labda unampa man of the match kwako alikuwa anakusumbua sana pengine?
Sasa
Amekupa changamoto kubwa sana leo.
mimi naona timu yote imecheza vizuri, timu yote imecheza vizuri. Yeah, timu nzima imecheza vizuri timu yao.
Labda mimi niulize kwa hii la mwisho Sadun, la mwisho. Kwa upande lile pasi iliyotoka kwa Faisal kwenda kwa Zidane, na mimi muda ule utakuwa ulikuwa uko nje tayari, ushafanya hesabu.
Yeah.
Uliiona, unaizungumziaje? Na lile goli au hukuiona kabisa?
Mimi tukio sikuliona. Sikuliona tukio kabisa, nishtukia tu limefunga goli.
Tukia goli.
Okay.
Yeah.
Zidane ni miongoni mwa nyota wapi ambao mmeungana nao?
Kidogo tulichokipata kinaweza kikawa kina mchango mkubwa kwenye malengo yetu huko mbele.
Wengi waliwapa nafasi baada ya dakika ya kwanza kushinda game. Wengi waliwapa nafasi kwamba Azam pengine leo anaweza akafanya maajabu makubwa. Shida ilikuwa ni wapi mpaka mkatoa sare?
Mimi naamini ni umakini kwenye mchezo wa mpira. Ni mchezo ambao unahitaji umakini 100% na katika dakika ya mwanzo mpaka dakika
Cha kwanza mkaenda mapumziko mkiwa sare, mwalimu aliwaambia kitu gani kwenye vyumba vya kubadilisha nguo?
mbinu. Kuna mbinu tulipewa ambazo tuliambiwa tuzifanyie kazi zinaweza zikatusaidia.
Unamzungumziaje Zidane ambaye amekuja kama game changer?
Ni mchezaji mzuri na kwenye timu yoyote wachezaji wa aina ile ni wanatakiwa. Ujue ili uwe mchezaji mkubwa unatakiwa uwe mchezaji ambaye ukikaa sabu unaweza kuusoma mchezo na ukiingia ujue nini utaweza kufanya ili uweze kusaidia timu yako.
Na kocha amewaambia nini katika kuingia katika michezo mingine ambayo inafuata baada ya kutoa sare ya leo, na mna kibarua cha mechi nyingi mbele yenu?
Huu sio mwisho, kikubwa ni kujipanga na michezo iliyobakia na kuongeza nguvu zaidi ili tuweze kupata matokeo.
Na nafasi ya kumaliza nafasi zile nne za juu bado mnaiona, maana ushindani umekuwa ni mkubwa katika ligi kuu.
Ya uhakika upo wa kumaliza nafasi za juu, upo asilimia kubwa sana.
Kuchukua ubingwa kwenu kama Azam, ambapo ni malengo ambayo mmejiwekea wakati mnaanza msimu.
Naweza nikasema bado upo kwa sababu mechi imebakia nyingi na mechi karibia 10 na kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Mnakiri kwamba ligi ya msimu huu ni ngumu vipi?
Ya ni ngumu sana.
Haya bwana, hongereni na poleni.
Asante sana. Kwa hiyo.